Mchekeshaji JOLMASTER ameweza kutokwa na machozi kwa kuandika ujumbe mrefu kidogo juu ya kifo cha MC Pilipili. JOLMASTER ameweza kumposti MC Pilipili na kuandika, katika kitu kimeniumiza ni kusikia hili swala. Akaweka emoji ya kulia sana. Imebidi nipige ndio niamini. Da, MC Pilipili ndio mtu wa kwanza kunipa jukwaa nikiwa form 2 Mwanza. Nilikuwa namuiga kila kitu, staili zake za comedy, mpaka watu wakawa wananiita MC Pilipili kipindi hiko. Jana tu nimetoka kuona posti yake. Da, hii imeniuma sana, naomba isiwe kweli. Nawaza sana watoto wake, kwa emoji ya kulia. Pole sana familia ya MC Pilipili, rest in peace legend. Huo ni ujumbe ambao JOLMASTER ameweza kuandika. Anasema moja kati ya watu wa kwanza kabisa kumwamini na kumpa jukwaa ili aweze kuonesha kipaji chake ni MC Pilipili. Na hii ilikuwa ni Mwanza alipokuwa jamaa form 2, na anasema alikuwa anamuiga kwenye kila kitu, staili zake na kila kitu. Huyu anasema maumivu haya mnaoyasikia sasa hivi ndo tulioyasikia sisi kipindi tumepoteza ndugu zetu tarehe 29. Huyu anasema jamani, natamani iwe ndoto, inaumiza mno kuondokewa na mtu wako wa karibu. Rest in peace MC Pilipili. Huyu anasema mwanzo nilihisi ni uongo, taarifa gani tena hizi aisee? Akaposti story masaa 12 aliyopita ya kanisa, leo anaondoka. Alivyokuwa hai hamkumsifia, lakini jamani, lakini JOLMASTER aliwahi kuzungumza hilo kwamba MC Pilipili ni mmoja kati ya watu waliomwamini na kuamini katika kipaji chake.